So at Total, as I said, because we care, International Women's Day was something that we wanted to celebrate with a bang. We entered in this partnership with the Flaviana Matata Foundation because we believe that there is nothing more important than fighting for equality for girls' education. Oftentimes, it is a social taboo to talk about period, to talk about a lot of the strife and difficulties that women experience during that time. But we wanted to give a voice to the voiceless, and we wanted to do it in an innovative way. It is not only that Total will be donating something, it is actually we are calling on every single person, men and women, all Tanzanians, throughout the months of March, we are telling you, please let us join hands, come into any Total station, buy fuel, and out of that, we will give some of the proceeds to the Flaviana Matata Foundation to be able to buy pads for young girls so that they will not experience that inequality. Karibu sana, once again, happy Women's Day to all Tanzanian women. I choose to challenge every single person to come to Total and fuel during the months of March. Thank you so much.
Happy Women's Day Tanzania. Leo sisi tuko hapa kuwaeleza jambo zuri wa Tanzania wenzetu kwamba kipindi hichi cha kusherehekea siku ya wanawake duniani kuanzia mwezi huu wa tatu, siku hii ya leo mpaka mwisho wa mwezi, tutakuwa na jambo zuri. Total Tanzania imejiunga na foundation ya binti yetu, mtoto wetu, mrembo wetu Flaviana Matata kwa ajili ya kuangalia wasichana, watoto wa kike wanaoanza kukua. Tukisema hivi tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba hapa Tanzania, tutake tusitake, kuna takriban watoto 1500, watoto wa kike walioanza kukua 1500 ambao kila mwaka inabidi wakose siku 5 mpaka 7 za kwenda shule kwa sababu wakiwa wameingia kwenye hedhi wanakuwa hawana taulo, tunaita pads. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, kwa mwaka mzima hawa watoto wanakosa shule siku 60 mpaka 80. Sasa ukifanya hivyo, tunaongelea kwamba tunataka tunyanyue watoto wa kike. Na sisi kama Total Tanzania tumeungana na Flaviana Matata, tutatoa taulo kwa watoto hawa. Tunachokisema kwenye vituo vyetu vyote vya Total Tanzania nzima, kila Mtanzania atakayekuja kwenye kituo cha Total kuweka mafuta, kwa kila lita shilingi 1 itatolewa kuwekwa pembeni kwa ajili ya kuingizwa kwenye lile kapu la kuchangia Flaviana Matata ili aweze kutoa pads, zile taulo za ndani kwa watoto wa kike wote walioishi katika maisha ya chini, hao ambao wazazi wao hawawezi kuwanunulia hizi taulo za kike. Watanzania wote kuja kwenye vituo vya Total kununua mafuta kwenye vituo vya Total, ili kila lita watakayonunua shilingi 1 inaenda kwenye kapu la kuchangia Flaviana Matata kwa ajili ya kutoa taulo za ndani kwa watoto wetu wa kike. Karibuni Total, karibuni tuchangie, karibuni tumsaidie mtoto wa kike. I choose to challenge.
Jamani, asanteni kwa kufika. Mimi naitwa Flaviana Matata, ni mwanzilishi wa Flaviana Matata Foundation ambayo ni taasisi inafanya kazi kwa ukaribu na watoto wa kike walioko mashuleni kuhakikisha wanaenda shuleni na kupata elimu ile wanayostahili. Lakini vile vile ni mmoja wa waanzilishi wa Lavi Beauty Company Limited ambao ni wasambazaji wa vifaa vya urembo, lakini vile vile taulo za kike, yani sanitary pad. Leo tupo hapa kwa ajili ya Total. Tunawashukuru kwanza kwa kutambua kile ambacho Flaviana Matata Foundation na Lavi tumekuwa tukikifanya kuwasaidia wadogo zetu, watoto wa kike wanaotoka kwenye mazingira magumu walioko shuleni ili waweze kwenda shuleni na kubaki shuleni. Kama walivyoongea wenzangu waliotangulia, watoto wa kike wengi sana Tanzania wanashindwa kwenda shule wakiwa kwenye siku zao za hedhi kuanzia siku 3 hadi 5 kila mwezi, ambayo kiukweli mbali tu na kutohudhuria masomo ina affect pia kujiamini kwao na mambo mengine ya kijamii. Sasa Total wameungana na sisi kwa kuwashirikisha Watanzania na yeyote aliyeko Tanzania Kuweza kuungana na sisi kwenye hizi juhudi za kumwezesha mtoto wa kike kwenda shuleni na kubaki shuleni, kwa maana ya kwamba kila lita ya mafuta itakayouzwa Total watatoa shilingi 1 kwenda kwenye Flaviana Matata Foundation ili tuendeleze juhudi zetu za kumwezesha mtoto wa kike kubaki shuleni kwa kumpa taulo za kike bure kabisa kila mwezi. Happy Women's Day everyone.